Tunazozipokea kutoka chumba chetu cha habari zinasema kuwa watu wanne wameaga dunia huku wengine wanane wakitibiwa katika hospitali kadhaa za kaunti ya Migori baada ya kubugia pombe haramu katika kijiji cha Kubweye kaunti hiyo. Kamanda wa polisi wa Kuria West Kleti Kimaiyo amesema kuwa wanne hao ni pamoja na mgema na muuzaji wa pombe hiyo ambao waliaga dunia pindi tu baada ya kuibugia. Wakazi wa eneo hilo wamesema wanne hao waliaga dunia walipopelekwa katika hospitali ya Samjomen na ile ya Mabera.
Naye hebu
Tumeshikwa na msiba mwingi sana ambao watu wetu wamepotea wengi kwa ajili ya pombe haramu ambayo ni chang'aa ambayo ilikuwa imechanganywa na madawa mengine mabaya. Mpaka sasa hivi tumepoteza watu wanne. Kufikia dakika hii saa 10 hii watu wanne wameenda, wanaume watatu na mama mmoja ambao wameshakufa tayari, wako katika mochari.
nimekuja kujulishwa kwamba kuna watu wameumia sehemu hii, ndio naona nimekuja tu saa hii. Na chanzo cha matatizo nisikia walikuwa na kunywa pombe, na mahali walikuwa na kunywa, huyo mama ameaga dunia, ndio alikuwa na hiyo anauza hiyo chang'aa, na hata yeye mwenyewe ameenda. Hata mimi nina huzuni mbaya sana, na nakemea hii pombe, watu hawache pombe.
Tunaposikia huku huyu amekufa, huyu amekufa, ukweli wa Mungu tunasikia uchungu sana. Tungeomba kama serikali isiangalie Nairobi yenyewe, iangalie kote kote, hata huko Kuria. Kwanza Kuria tuko na machanga mengi sana yenye yanatokea. Nilikuwa ninaomba kama serikali ifuatilie hii mambo ya pombe, ikatae kabisa. Hatutaki pombe kabisa.
Kamati inayochunguza